Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Lindi tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2021. Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa wilaya ya Lindi tunayo heshima kubwa na furaha kubwa kupokea na kuukimbiza Mwenge wa Uhuru katika kama ilivyo desturi yetu. Kwa moyo mkunjufu tunawakaribisha kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu, tukianza na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, Luteni Josephine Paul Mwambashi akiambatana na Luteni Ramadhani Ali Msham, Luteni Musa Hassan Musa, Luteni Geoffrey Juma Aaron, Private Dismas Igrino Mvula na Koplo Rehema Ali Haji, wote kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Karibuni sana wilaya ya Lindi. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Lindi na ukubwa eneo la kilomita za mraba 7483 kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012. Wilaya ya Lindi ilikuwa na jumla ya wakazi 272,984, wanaume wakiwa 129,172 na wanawake 143,812. Kwa sasa wilaya ya Lindi inakadiriwa kuwa na watu 366,423, ambapo wanaume ni 170,821 na wanawake ni 195,602. Kiutawala, wilaya ya Lindi na majimbo matatu ya uchaguzi, yani jimbo la Mtama, Mchinga na jimbo la Lindi mjini. Tarafa 11, kata 51, mitaa 117, vijiji 140 na vitongoji 728. Shughuli za kiuchumi kwa wakazi wa wilaya ya Lindi ni kilimo, ufugaji na uvuvi. Mazao makuu ya biashara ni korosho, ufuta na nazi, wakati mazao ya chakula ni mtama, muhogo, mahindi na mpunga. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Lindi ipo salama katika maeneo yake yote. Wilaya yetu kupitia mwingiliano wa kibiashara na kijamii inakabiliwa na janga la ugonjwa wa COVID-19 kama ilivyo kwa maeneo mengine nchini na ulimwenguni kote. Kupitia wataalamu wetu wa afya na miongozo inayotolewa na Wizara ya Afya, tunaendelea kupambana na ugonjwa huu kwa kuihamasisha jamii kuzingatia taratibu na maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya ya kuepuka mikusanyiko, kunawa mikono mara kwa mara, kutumia vitakasa sauti mikono, pamoja na kuhimiza uvaaji wa barakoa. Pia katika ofisi zote za umma na binafsi, ndoo za kunawia mikono na vitakasa mikono zimewekwa ili kuhakikisha watu wote wanakuwa salama. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Lindi inatekeleza kikamilifu sheria ya bajeti ya namba 11 ya mwaka 2015 kwa kuyawezesha kiuchumi makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kupitia 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri na kukabiliana na changamoto ya mtaji kwa makundi haya. Kwa mwaka 2019-2020 wilaya ya Lindi ilipokea kiasi cha shilingi milioni 97 na laki 5 kwa vikundi 46, ikiwa ni 41 ni vya vijana, vitatu vya wanawake na viwili vya watu wenye ulemavu. Azma ya wilaya yetu ni kuendelea kuyawezesha makundi haya ya kijamii ili yaweze kushiriki vizuri katika ujenzi wa taifa letu. Majina ya vikundi vilivyowezeshwa yameonyeshwa katika kiambatisho A ya risala hii. Aidha, katika kutekeleza sera ya viwanda, wilaya imetenga maeneo kwa ajili ya ujenzi wa viwanda vikubwa na vidogo pamoja na maeneo kwa ajili ya shughuli zingine za kiuchumi kwa wafanyabiashara wadogo. Maeneo hayo yameonyeshwa katika kiambatanisho B. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Lindi ilifanikisha mbio za Mwenge wa Uhuru kwa kipindi cha mwaka 2018-19 ambapo jumla ya miradi 23 ilitembelewa. Kwa mwaka 2018 tu Mwenge wa Uhuru ulitembelea jumla ya miradi ya maendeleo 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 9 milioni 46 93,910, na mwaka 2019 Mwenge wa Uhuru ulitembelea jumla ya miradi ya maendeleo 13 yenye thamani ya shilingi bilioni 15 milioni 630 laki 1 na 6 na shilingi 54. Miradi hii yote inaendelea kutumika vizuri. Thamani ni halisi ya miradi imeambatishwa na imeonyeshwa katika kiambatanisho C. Mheshimiwa Rais, wananchi wa wilaya Lindi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo wamechangia kwa hali na mali katika kufanikisha mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2021. Jumla ya shilingi milioni 10,167,000 zimekusanywa ikiwa ni 70% ya kukusanya shilingi milioni 14,500,000. Fedha hizi zimetumika kufanikisha mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu na hasa leo hii. Mheshimiwa Rais, katika mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 ndani ya wilaya ya Lindi jumla ya miradi 7 imetembelewa, ambapo miradi mitatu imezinduliwa, mitatu imewekewa mawe ya msingi na mradi mmoja umetembelewa. Miradi hii imegharimu jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 372 na 7,872 na senti 61. Kwa mchanganuo ufuatao: mchango wa serikali kuu ni bilioni 3 milioni 284 62,972 na senti 61. Halmashauri milioni 74 laki 824 na 500 na nguvu za wananchi milioni 13 laki 120.
Mheshimiwa Rais, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 zimebeba ujumbe usemao TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Chini ya kauli mbiu za umuhimu na uzingatiaji wa lishe bora, kuhamasisha jamii ya Watanzania kuhusu mapambano dhidi ya rushwa, VVU na ukimwi, malaria pamoja na mapambano ya dawa za kulevya. Aidha, Mwenge wa Uhuru mwaka huu umehimiza kuwajibika kwa pamoja ili kuleta mshikamano wa kitaifa. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza wewe binafsi na serikali yetu kwa kuendeleza kwa vitendo misingi ya taifa letu ya umoja, amani na utulivu unaotuwezesha kufanya shughuli za maendeleo kwa ufanisi. Pia tunakupongeza kwa kuendeleza jitihada za kuhakikisha wananchi wanyonge ndani ya taifa hili wananufaika na rasilimali chache zilizopo. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili akupe maisha marefu yenye afya njema. Aidha, tunawapongeza wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wa mwaka 2021 kwa umahiri na ushupavu wanaoonyesha katika kukimbiza Mwenge wa Uhuru hususan katika wilaya ya Lindi. Tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie afya njema ili waweze kukamilisha kazi hii muhimu waliokabidhiwa na taifa kwa ufanisi, salama na amani. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Lindi tunaomba kuwasilisha Mwenge wa Uhuru oye! Mungu ibariki Lindi, Mungu ibariki Tanzania. Sisi ni wananchi wa wilaya ya Lindi, tunasema kazi iendelee.